Namna kwingineko ni kwamba hospitali ya Hopkins iliyoko mjini Bungoma hii leo imeandaa mashindano ya nyika ya kilomita 7 kama njia moja ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kufanya mazoezi kuimarisha afya. Kulingana na mkurugenzi wa hospitali ya Hopkins Ombonye Omweri ni kuwa mashindano hayo yatakuwa ya kila mwaka, lengo kuu likiwa ni kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuimarisha afya njema kupitia mazoezi. Bildad Kosgey na Paul Tanui ndio waliibuka washindi wa kwanza na wa pili mtawalia kwenye mbio hizo ambazo bingwa wa mita 100 nchini Ferdinand Omanyala na baadhi ya viongozi wa Bungoma akiwemo gavana Kenneth Lusaka walishiriki.
Na madhumuni ya marathon hii ni kuweza kuhimiza watu wetu kuja kwa hospitali mapema, waweze kupimwa mambo ya pressure, mambo ya sukari, na pia waweze kuja kwa hospitali kwa mapema na pia kufanya exercise ili magonjwa ile ya lifestyle tunaita lifestyle diseases iweze kudhibitiwa mapema. That's why tuko hapa siku ya leo kuweza kufanya marathon hii. Kwa hivyo nataka kuwahimiza wote ambao wamekuja tuwe na marathon ambayo itakuwa ni nzuri.
So tuko hapa kukimbia na ku encourage kila mtu mdogo aliyekuwa na ulemavu, wale ambao ni wazee, vijana, hata mama wajawazito pia wanatembea ili kuhakikisha kwamba tunapunguza hizo risk factors ambazo zinaweza result into lifestyle related conditions. Pia lengo la mchezo huu ni kwamba tunahimiza watu ama community kutembelea hospitali, wasingoje wakati ambao wamelemewa zaidi, kuangalia hata mambo ya presha yao, kuangalia mambo ya sukari, ili yanapogundulika mapema inatibiwa kwa urahisi. Kwa hivyo hayo ndio malengo ambayo yametuleta hapa leo. Imekuwa ni mchezo ambao umekuwa na watu ambao wameweza kuhusika ni wengi zaidi, na umeweza kuwa mchezo wa kufaulu kabisa, na huu mchezo utakuwa kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 11 kila mwaka hapa Hopkins, na itakuwa kubwa zaidi tukiendelea. Criteria tukiendelea mbele ni kwamba tutahitaji kujiandikisha na watu wote ambao wanaweza kufanya ama kutembea ama kukimbia wanakaribishwa kwa haya mazoezi. Tumeona ile team ya Paralympic team ama wale wenzetu ambao wako physically challenged wameweza kukimbia na wheelchairs. Tumeona cyclist wakikimbia, tumeona skaters, so ina incorporate everybody on board, so haina limit ya mtu ambaye ataweza kujihusisha. Lengo tu ni ile kujipea motisha na willingness ya kuweza kuparticipate, and going forward the marathon is going to be bigger and bigger.
Fitness si for sportsmen, fitness si for wase wanataka ku achieve kitu in life, but normal person, anybody anaweza kuwa part of hii challenge. And si lazima ikuwe tu ngoje Hopkins Run. Unaweza fanya mazoezi zako hapo home na itakusaidia sana hapo mbeleni.
My names are Frederick Murunga. I'm the Secretary General Athletic Kenya Bungoma County, as well as a committee member of Western Region. Siku ya leo nimefurahi sana especially kwa hii hospitali ya Hopkins kwa kutuletea event kama hii, and we are looking forward in the future tutakuwa tutawaweka katika athletic calendar so that hawata need application kwa Athletic Kenya kuwa na kitu kama road race ama marathon.
This race was nice. The Hopkins sponsored the race. It was very good. In the start, it was very sunny. Those rays could keep you behind, but I keep pushing.
The race was good. The race organizers did a very good job. I wish to thank Hopkins Hospital for this race. I've not trained for about a month or so, but I think my body responded well. I think from here I'm going to pick up the training.
On the onset, I want to congratulate and appreciate the directors of Hopkins Hospital for coming up with this CSR project, which is a good initiative.
And it should be an eye-opener to the residents of Bungoma County that we can take jogging in the morning or in the evening as a culture because it is the best habit. The moment you do that, you will not see a doctor for many years. So I want to encourage each one of you that now that Hopkins have shown the way, let us pick it up going forward and that this should be our culture.